Nataka rafiki yako Bwana, nikujue, nikujue. Nataka niwe karibu nawe, nikujue, nikujue.
Nasikia kelele ya mtu ambayo imekuwa ya muda mrefu sana. Imefika mahali ile kelele mpaka uwezo wa sauti unaondoka. Mungu anakwenda kuyafuta machozi asubuhi ya leo. Usiku kucha nilikuwepo hapa nikimwambia Mungu, nikitabiri katika ile milango, kila atakayeingia ninaomba umwangalie kwa engo yake. Kuna mtu ninamuona ana majibu ya madaktari ya kumtisha. Kuna mtu ninamuona anatishwa nyakati zote. Wengine wameingizwa kwenye mikataba mazito ambao wanashindwa watatokaje. Yeye aliyezuia moto Shadrach, Meshach na Abednego hakuteketea, yuko hapa asubuhi ya leo. Unaweza ukafika mahali umechoka sana na kukata tamaa, mambo yamekuwa mazito, lakini kuna wakati ambao Mungu atawashangaza maadui zako. Utaimba wimbo alioimba Miriam akasema, Mungu ni mtu wa vita na hilo ndilo jina lake. Baada ya kuvuka katika bahari ile, wameteseka kwa miaka mingi. Ilifikia mahali wakakumbuka matango mwitu na matikiti maji walioyaacha kwa maadui zao. Wakamwambia Musa, kwani umetuleta hapa? Wakakinai chakula kile ambacho kila wakati walikuwa wanakula. Lakini Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli ya kwamba Wamisri mnaowaona hawa hamtawaona tena. Mwaka 2023 Wamisri wametawala katika maisha yako, lakini nimeziona ngome zikianguka juu yako na ukipata mwelekeo mpya katika maisha yako. Utakuwa ni mwaka ambao hatua zako zitahesabiwa na Bwana. Utaimarishwa hata pajapotokea kuanguka, kujikwaa, wewe hutaanguka. Neema kubwa ya Roho Mtakatifu itakuwa juu yako. Ninaona wanawake kwa wanaume wakiishi maisha yao. Ninaona wanawake kwa wanaume wakiishi njozi za maisha yao. Ninaona watoto wako wakirudi katika mstari wa Bwana ambao ametaka wepo. Ikiwa maagenti wa kuzimu, wachawi wakizaa watoto wanasema nataka nirisishe kibuyu kwa yule akaniendeleze mimi. Mimi nasema watoto wako watamuendeleza Yesu ambaye yuko ndani yako. Watavua mavazi ya kigeni, watatembea na vazi la Yesu Kristo. Usiyachoke maisha, muamini Bwana katika maisha yako. Namuona mtu kama ameshikwa mikono alafu anavushwa kwenye kijito fulani. Kuna kikwazo kimeshughulika na maisha yako, lakini mwaka wewe kushikwa mkono na kuvushwa. Mambo yamekuwa mazito sana, lakini pale ambapo katika mawazo yetu na akili zetu hatuwezi, mwaka huu kwa Bwana mambo yote yanawezekana. Nyosha mikono yako juu kwa Yesu, kutamka maneno machache ndani yake. Wewe mwambie Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza. Nakuhitaji ponya wangu, karibu kwangu. Nakuhitaji, nakuhitaji
Nakuhitaji ponya
ponya wangu, karibu kwangu. Nakuhitaji,
nakuhitaji ponya wangu, karibu kwangu.
ponya wangu, Niombe uniazime fahamu zako na akili zako, kwa sababu yapo mahubiri mengi, lakini neno la mwaka ni neno ambalo lina uzito wake.
ambalo linaweza likakushika ukatembea nalo. Pamoja na yote, lakini naomba fahamu zako ili tuweze kuhakikisha mwakani majira kama haya kuna utofauti mkubwa katika maisha yetu. That is my prayer. Maisha ni mchezo wa kushindana. Hata siku moja hutashindaniwa, unatakiwa ushindane. Ukichoka unajichoka, ukikata tamaa unajikatia tamaa. Yesu atakapokuja tutamuona, maandiko yanasema kama alivyo. Ukimwona Yesu Erasto, utashiba bila kula. Utatamani kama Petro useme tujenge vibanda vitatu, hata cha kwako utaona hakina haja. Wanangu, ukikutana na Yesu hata njaa itachelewa. Pembeni ya ziwa Galilaya makutano walikaa siku tatu hawali, mpaka Petro anashtuka kwamba tumeweka watu siku tatu hawajala. Anamwendea Yesu anamwambia, Mwalimu, waruhusu watakufa kwa njaa. Yesu anamwambia Petro, waende wapi? Nilipo mimi kuna kila kitu. Nataka utambue hivyo mwaka huu kwamba Yesu uliyempokea ni full package ya maisha yako. Anamwambia Petro, waende wapi? Wapeni ninyi chakula. Petro anambia hapa tuna kijana kana mikate miwili na samaki wangapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata tungefanyaje haitatosha. Wanangu, umekwama kwa sababu humfahamu vizuri uliye naye. Huu ni mwaka wa kumfaidi. Huu ni mwaka wa kumfaidi. Injili hizi kwa sasa kwenye makanisa yetu hazihubiriwi. Shetani anaonekana ni mkubwa zaidi ya Yesu. Ukapata tu hela mwanangu, kesho tukakuona unaendesha kitu cha ajabu, utasikia Freemason yule, kwa maana kwamba Yesu yeye hawezi. Ndivyo dunia na shetani inataka itufikishe hapo, kwamba vizuri vikubwa vyenye utukufu haviwezi vikatoka juu, vinatokaga chini tu. Na ni mkakati wa shetani kutufikisha hapo. Lakini kuna watu 7,000 wamegoma kupiga magoti mbele ya Baali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ambao hao watamfunua Yesu kwa namna anavyopaswa kuwa. Aliwaambia wanafunzi wake siku moja, akamwambia Petro, watu humnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Alafu akatulia. Yamkini wewe uko kwenye kanisa uko na yule padi na yule mchungaji, umeelezwa elezwa habari za theolojia za kawaida na mifumo ya kimakanisa yetu, lakini hujaambiwa siri ya ushindi katika maisha yako. Mimi nasema nitamsema yeye anayepita mipaka ya wanadamu. Nitamsema yeye anayepita maneno ya wanadamu. Yeye ambaye anajua wanayoyasema juu yako, lakini anatamka, anasema anayeanzisha anamaliza. Huu ni mwaka nataka niwanenee maneno yatakao cross kuanzia March mpaka Disemba. Yakija mengine yawe hayana uhalali, lakini leo tunaweka agano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Petro akaanza akatoa definition ya watu wanavyonena kule nje. Akasema, Bwana mwalimu, wengine wanasema u Elia na wengine wanasema u Yohana Mbatizaji, ila wa mwisho wamesema mmoja wapo. Yani, oh, very shame. Very, very shame. Mmoja wapo, yani wewe jamani, wana sio manabii tena, watoto. Very, very shame. Na ndivyo tunavyogawanyika huku katika kumjua Yesu. Kuna wengine wanamputi Yesu kwamba ni Elia, Yohana, lakini wengine tunamshusha kabisa mmoja wapo. Yani wapo wengine wana wa manabii, lakini Yesu mmoja wapo wa wana wa manabii. Very shame. Na ndio maana tumeteseka na mizigo yetu, tumeteseka shida, tumekuwa vitoweo vya wachawi na washirikina. Mimi nataka leo Umbebe kama alivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema wakavuka naye, wakamchukua kama alivyo. Lakini mwanaume mmoja ambaye ameweka historia anaitwa Petro. Jamani, ukisikia Petro kwenye Biblia, wawekeni wengine pembeni. Wawekeni wengine pembeni. Pamoja na kwamba kuna wakati alifeli pale katika ziwa Galilaya, alianza kuzama, lakini Biblia inaeleza hivi, alitembea ndio akaanza kuzama, ndani walikuwepo wengine. Alitembea. Nikiwa Yerusalemu, tukiwa katikati ya ziwa Galilaya, tulikuwa kuna meli boti za mabara yote duniani 6. Boti la Waafrika kubwa, alafu watu wa Asia, watu wa Ulaya, watu wa Amerika, watu wa Australia, tumepangana katika ziwa lile Galilaya. Alafu katika zile boti kila theme ya nyimbo za bara hilo ndizo zinazoimbwa. Sasa sisi katika boti letu la Afrika, wa Nigeria wametuzidi. Kule ndani panaimbwa my God is good. Wenzetu wa Ulaya unasikia nyimbo za laini taratibu. Kule Amerika unasikia, lakini nimetulia maana na mimi ni Mwafrika, tunakula za Kinigeria kwenye boti yetu. Tukafika mahali zikazimwa zote taa mpaka wa kimya, boti zikasimama. Alafu tour guide yule akasema, wachungaji mnaotoka mataifa 120 duniani, hapa tulipo historia iliwekwa na mwanaume mmoja ambaye hajawahi kutokea. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Aliwahi kuukemea upepo ukanyamaza. Aliwahi kutembea juu ya maji. Akatuuliza, kati yenu yupo mwanaume kama huyo? Tumruhusu aende hatua mbili tatu kwenye maji. Tulikuwa na kina Dr. Myles Munroe, tulikuwa na kina nani, hakuna aliyeshuka kutembea kwenye yale maji, kutofautisha kati ya yeye na wanadamu. Nyosha mkono, sema Yesu, huu ni mwaka nataka watu wakuone. Huu ni mwaka nataka watu wakudhibitishe. Huu ni mwaka nataka watu waione neema yako juu ya maisha yangu. Ni mwaka ambao ninaweka mipaka na magonjwa. Hem, tamka hilo unayosema, ni mwaka ambao naweka mipaka na magonjwa. Ni mwaka ambao naweka mipaka na mashetani. Akiwa katikati, Petro akamwambia, kama ni wewe nije. Akamwambia njoo nije. Akaanza kutembea kwenda. Alafu nikupe siri, alipoanza kuzama huyu mwanaume hakubebwa na Yesu kwenye yale maji, alishikwa tu mkono. Hivi unaweza ukashikwa mkono kwenye maji wewe, si utavutiwa huko chini? Alishikwa tu, hakubebwa, walitembea akiwa ameshikwa mkono. Huyu mwanaume akamwambia, sasa Yesu, watu wanasema ila mimi nasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamcheki jamaa akamwambia, ngoja niwe frank. Petro, si damu na nyama vilivyokufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sasa kwa sababu hiyo, sasa kwa mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haita. Wanangu, mwaka jana nimepigana na shetani. Huyu mtoto alikaa naye miaka 3 Dar es Salaam, simama, wakimtumia nyota zake, wakitumia madude yake, wakimtesa. Sio kukaa naye kiroho, walimteka kimwili, wakaacha likitu la ajabu, wakakaa naye siku moja kwa maombi ya siku 2, saa 7 mchana wakamrudisha. Ndiyo dunia tulionayo, lakini nataka nikuhakikishie tuna Yesu mwenye mamlaka na mwenye uwezo usio wa kawaida. Walimfanyia mtoto vituko visivyo vya kawaida. Naomba lile box nikuonyeshe. Walimfanyia vitu vya ajabu, vitu vya kutisha, wakimfanya kuwa kama mbao isiyo na ufahamu. Nataka niwaambie, unajua mpo kwenye dunia ambayo hamujui ukweli wa maisha yenu, lakini mtakapojua ukweli utashangaa. Miaka kama 13 iliyopita Usiku wakati nimemaliza kuomba Josefu, nikaangalia kwenye television, nilikuwa na dish pale nyumbani. Nikaona mama mmoja anaitwa Trishifiwa, mtu wa huko kuelekea South Africa hapo katikati, Trishifiwa. Yule mama alikuwa akiombea watu. Naona mtu anatapika kuchura. Naona mtu lichuma limemtoka, watu wanafunguliwa. Nikasema, Yesu, hivi mwanadamu anaweza akawekewa vitu kama hivyo? Hapana, haiwezekani. Au ni mazingaombwe ninaona? Nikasikia kitu niambia, okay, nitakuonyesha siku moja. Nikiwa ofisini kwangu nikaona mwanamke tena yuko hapa akazaa socks. Akazaa socks. Na sikuwa mwenyewe, ana uko wapi Kahera? Ana Mosi. Huyu dada akanisaidia. Tukashangaa. Ili socks limetoka wapi? Mama mkwe amemwekea ili aachike. Mambo ya ajabu haya. Nikaanza kusema, Trishifiwa, mbona hukuwa muongo? Mbona na mimi nimeona? Mbona na mimi nimeona? Yesu akaniambia, ngoja bado utaona. Nikaanza kuona vitu vya ajabu. Wakakata ule uwezo wa Mungu uliokuwa ndani yangu. Nikapambana miaka 7. Mwaka jana Yesu akaniambia, nataka sasa ushughulike na kila madhabahu zilizowekwa ndani ya watu. Kwa sababu wenzetu hawa wamefika mahali wanajua wakikuloga tu bila kupanda madhabahu ndani yako utawashinda. Ukiomba, ukifunga utawashinda. Sasa wanaleta madhabahu, wanaipachika ndani yako, wanaweka madhabahu yao. Wakishaiweka wewe utang'ang'ana, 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 alafu baada ya miezi 3 wanarudi wako pale pale, maana wana ile madhabahu. Mungu akaniambia mambo ya kuyafanya, kwamba wewe unaweza kuwa na madhabahu 7 ndani yako. Tukaanza kupambana, tukaanza kuomba. Siku moja nikiwa pale juu gorofani, tuko na wenzangu, nikaanza kuona madhabahu zinavunjika. Wamemwekea huyu mtoto, unaona hii misumari haya ameyatapika haya. Jamani, haikuwa nikiwa mwenyewe. Nani walikuwepo? Nani walikuwepo? Haya, leta tena. Kuna watu wanasema, Pastor, mbona unarudia rudia? Unaona hii? Alitapika hivi vioo vyote. Wangapi walikuwepo waliona? Wangapi waliona? Asante. Yule pale mtoto. Naonyesha vya kwake, kuna wengine nao walifanya hivyo. Hizi hapa hizi. Kuna mwingine yuko hapa. Hii alizaa. Yuko hapa. Alizalishwa hii. Alizaa hili likitu hii. Hili. Walimfunga tangu akiwa darasa la 7, wamemfunga. Na hii alizaa hivi vitu. Nani walikuwepo hivi vikizaliwa? Asanteni. Hivi eti huyu ili wanapomuingia yule jini la kiume liweze kusafirisha uwezo kwenda kuwatajirisha watu. Haya. Sasa mwambie mwenzako, usipokaa na Yesu vizuri hutajua una tatizo. Ukikaa na Yesu atakufunulia mambo yote. Wangapi ungependa nuru ya Bwana itembee na wewe katika maisha yako? Unajua, nilishangaa. Unaona haya mawe aliyatapika. Viwembe sasa hapa ndio mimi nilichoka. Siku moja mimi nilichoka. Sasa huyu sio huyu, hiki kiwembe sio huyu, ni mwingine yuko hapa. Unauona huu wembe huu? Tunaomba kama saa 5 za usiku, mtu mmoja alikuwa anaomba pale juu akakosa nguvu. Alipokuja akasimama hapa, akaomba tumsaidie. Nikamwambia tulikuwa tunamwombea mtu mwingine, nikamwambia Allen, hebu baki na huyo nimuite huyo. Nilivyoomba nikasikia akatapika uwembe kakaka. Nikasubiri nione damu zinakuja, sioni. Nikasikia Yesu ananiambia hata walivyoweka hapakuwa na damu, na mimi natoa bila damu. Hebu nyosha mikono yako, sema watamuona Yesu tuliye naye mwaka huu. Lete yale ya kuzaa. Okay. Haya. Hii misumari alizaa. Mama wangapi walikuwa wanaye akizaa haya? Misumari mitatu. Hao watu wana watch sasa hivi, yani hao wafanyaji wao wana watch na baadaye wataandika ma message. Hebu angalia ile kamera, mwambie hamtuwezi nyie. Waambieni hao watu hamtuwezi nyie.
Sema nyie hamtuwezi nyie. Maana wanaochi sasa hivi, hata baadaye wanaelewa wanachokifanya. Sasa hii misumari alizaa. Hii mitatu tena alizaa. Na hili lihirizi alilizaa. Huu msumari aliuzaa. Okay. Vipo vingine vya watu wengine, ili chupa alilizaa, alilitapika ili nakumbuka. Vipo vingine naomba mvikusanye. Utajua kwa nini unalikitu unapoingia kwenye maombi unasikia kichefuchefu. Alafu maombi yakikatika kile kichefuchefu kinaondoka. Utajikuta kwa nini maombi yanapoendelea unasikia kama kuna vitu vinazunguka, lakini baadaye unasikia vinapoa. Unasikia kuna eneo kama kuna station fulani, alafu wewe unawaza kawaida unasema labda ni hali ya kawaida, ni chango la kawaida. Tumefika mahali wanajua bila kuweka haya. Au jiulize kwa nini unachanjwa? Wangapi wanajua watu wanachanjwaga wakiwa wamelala? Au jamani, naongea na watu Nisihubiri haya Tuchanjwe mimi nisiseme. Yaani mtu Beatrice aje nyumbani kwako afanikiwe kukunyoa aondoke nyanywele, alafu unaamka useme ameshindwa, ameshindwa kwa jina la Yesu. Hakuna. Tusifanye ulimwengu wa roho ni dhaifu kiasi hicho. Wewe unajua mtu kuja kukunyoa, jini hanyoagi, ulinyolewa na mtu. Mtu mpaka afike nyumbani kwako akupige upofu, aingie ndani kabla hamjalala, wewe ufunge na watoto wako, atulie kule msimuone, na siku hiyo hata kuomba hamtaomba, alafu baadaye amke afanye mambo yake, alafu asubuhi ufungue mlango, alafu akupishe atoke, na huku ni shangazi, alafu unamwambia tubishindwa, unaenda kazini. Ndivyo tunavyodanganyika kwenye mafundisho mengi. Mimi hapa nafundisha ukweli. Petro siku moja anawaambia watu, Petro, Paulo, nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza, shetani akanizuia. Erasto, hilo andiko lipo? Lipo. Nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza, Paulo mtume kabisa, chief apostle, anasema lakini shetani akanizuia. Mara ya pili anasema shetani akafanya nini? Akanizuia. Leo unasema tu uwe na vigezo vya kumpinga shetani, usikurupuke. Nataka niseme hivi, yasiwatishe haya, yawape kujua tuna Mungu anayeweza. Yasiwaogopeshe haya, yawape kujua tuna Mungu anayejua njia zao. Na mimi nasema huu ni mwaka ambao ngome zinaanguka. Wangapi wanaamini ngome zinaanguka? Hebu sema kwa sauti, ngome zinakwenda kuanguka. Naomba kwa haraka niguse vitu muhimu. Wanangu, usipojua adui wa maono yako utakuwa unapapasa. Yaani uwe na tatizo alafu hulifahamu. Unakuta vitu haviendi, mambo hayaendi, lakini hujui kwa nini hayaendi. Hiyo ndo nguvu ya adui yako. Sasa maadui wa njozi, nikimaanisha maono, ndoto, hatima na mielekeo. Ulimwengu wa roho hauogopi leo ya mtu. Ulimwengu wa roho unaogopa kesho ya mtu. Narudia, leo yako si tatizo kwa adui yako, maana tayari umeshaifikia hiyo leo. Kama ni kumnyanyasa, umeshamnyanyasa. Anachokiogopa ni kile ambacho hakijatokea. Kwa mashetani, majini, maadui wanang'ang'ana kuitafuta leo yetu waifahamu kwamba ile leo, ile kesho inayokuja ya Alois imebeba nini juu ya maisha yake. Wanaenda mamajusi wa kondeni, wanamwambia Yusufu, usimpitishe mtoto kwa Farao, maana Herode anataka kumuua. Mimi najiuliza, mtoto ambaye hana mwaka tayari amechukuliwa kuwa adui. Nini kilichokuwa kinaleta shida? Ni leo ya Yesu na mwaka mmoja, miezi aliyokuwa nao, mtu wa kubebwa na kunyonyesha. Ile leo haikuwa tatizo, lakini walispoti ya kwamba miaka itaenda. Haleluya, miaka inakuja, hata nyonya tena na kulialia. Tunaona hatima ambayo sio ya kawaida. Wakaiona hatima yake. Wasema tumekuja kumsujia mfalme wa Uyahudi, mfalme, mtoto wa siku mbili anaitwa mfalme wa Herode. Anasema niambieni huyo mtu. Kwa nini? Watu wakikuona wanaona kesho yako.
Na kesho yako ni tatizo lao. Mimi nasema Bwana ailinde kesho yako. Bwana aifunike kesho yako. Watu wana matatizo na kesho yako. Tishio sio leo, na ndio maana nataka mwaka huu ushughulike na kesho. Hakikisha njozi yako umeiweka sawa. Unaona vitu inavyopaswa. Acha kuwa mvivu na maisha yako. Uwe jasiri na maisha yako, maana kushinda ni kuamua. Sema amen. Maadui wa njozi, maadui wa njozi. Namba moja anaitwa shetani. Alipo shetani yupo Yesu. Yupo nani? Yupo Yesu. Ndiye adui mkubwa. Lakini maadui mwingine wa ndoto kwa haraka wanaitwa majini. Msema majini, mapepo, mizuka na kadhalika. Walipo hao wapo malaika. Wapo malaika. Maandiko yanaeleza wazi kwamba shetani alikuja na theluthi moja ya malaika, zingine zilibaki wapi? Mbinguni. Kwa hiyo yalipo majini yanayojivuna, mashetani yanayotumiwa na washirikina, mapepo, wapo malaika. Na malaika hawa, nataka nikupe siri, wanagawanyika katika mafungu makubwa matano ili kukidhi haja inayotakiwa. Kuna malaika wakuu. Hebu sema malaika wakuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hao ni wawili, wana majina, hawashei majina, hawafanani na wengine, hawako kimakundi, wanaitwa malaika wakuu. Namba moja anaitwa Mikael. Hebu sema Mikael. Huyu hakuna mwingine. Tafsiri ya jina lake ni nani kama Mungu? Anaitwa Mikael. Huyu ana majukumu mengi, nimeandika kwa kile kitabu changu, kitakusaidia, sitasema hapa. Lakini kazi yake kubwa ni mtetezi wa wana wa Mungu. Alipo yule jini ajue yupo Mikael aliye mtetezi wa wana wa Mungu. Umeambiwa mashetani watu wamekutuma ya ukafikiri ndio yaliyojaa duniani, nataka niwaambie hapana, hayajajaa. Alipo jini mmoja wako malaika wawili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye kazi yake ni kutetea, ni kupigana kwa ajili ya watakatifu. Lakini malaika mkuu mwingine anaitwa Gabriel. Gabriel kazi yake ni kuhakikisha ahadi za Mungu juu ya watakatifu zinatimia. Nasema zinatimia. Ahadi za Mungu juu ya watakatifu zinatimia. Anaenda anamkuta baba yake Yohana Mbatizaji. Anamwambia, mzee, maandiko yanasema mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto. Wakasema, mimi mzee? Akamwambia, sasa wewe hunijui. Kwa mara ya kwanza akajitambulisha, akasema mimi ni Gabriel ninayesimama mbele zako. Haleluya! Mtu ambaye anahakikisha ahadi za Bwana zinapatikana katika maisha yako. Akamwambia hilo lazima litatokea, lakini kuanzia sasa utakuwa bubu, hutasema, kwa sababu umenifanya mpaka nikajisema, na sisi huwa hatujisemi. Sasa kwa sababu hiyo utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa. Na kumbuka Elkana akawa bubu, mtoto amezaliwa, mama yake wanauliza watu aitwe nani? Akachukua kibao akaandika, maana hawezi kuongea, Yohana. Alipomaliza Yohana akajiongeza kwa jina la kibingu, akaanza kuongea. Wanahakikisha ahadi za Bwana zinatimia. Lakini kundi lingine la tatu ni kundi la malaika wanaohudumu mbele za Mungu. Wanaitwa maserafi na makerubi. Wao kazi yao ni kulinda utukufu wa Mungu, ni kupiga kelele na kumuinua Bwana. Wao wanahakikisha, maandiko yanasema wamekifunika kiti cha enzi cha Baba kwa mbawa zao, alafu kila saa wamekilinda. Akitokea mtu ana question juu ya Mungu, wanamnyamazisha, wanasema wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Shetani hana hao. Nasema shetani hana hao. Wewe umetishwa, majini yatakuua, majini yatakupatisha ajali, yatakukaba usiku. Yaje mwaka huu yaone malaika waliokuzunguka. Nataka nitambulishe serikali ya mbinguni. La tatu. Kundi la nne ni malaika wafanywao moto, malaika wasio na maumbo, Malaika wasio na miili, lakini ni malaika wanaofanywa kuwa moto. Hawa ni waajabu. Ndio wale Alois, unapoweka mkono juu ya mtu mwenye pepo unasikia naungua, naungua, naungua. Hawa hukaa kwenye vinywa vya watakatifu. Hawa wanakaa kwenye vinywa vya watakatifu. Wakati mambo yameharibika, mambo ni mazito, mambo hayafai, unaposema katika jina la Yesu ninaamuru sasa, unasikia naungua, naungua. Unajiuliza wewe, unatamka tu anaunguaje? Wapo malaika wanaumbika kwenye kinywa, wanakuwa moto, wanateketeza. Wangapi mnataka mwaka huu malaika hao waumbike wateketeze? Mwambie mwenzako, sasa una wasiwasi gani tena mwaka huu? Yale majini yanaumbika kuwa moto. Yanaumbika. Yesu yule jini tu anaitwa Maimuna anaumbika tena kuwa moto. Ni malaika wa ajabu hao wa kundi la nne. Malaika wa kundi la tano linalofuata ni malaika wafanyikao kuwa roho. Malaika wanaofanyika kuwa nini? Kuwa roho, kuwa roho. Yaani wenyewe wanaumbika panapohitajika matumizi. Yaani kuna mahali ambapo kuna uchache wa malaika, majini imeikuta yamejaa hapo. Hapo zinatokea roho zinageuka kuwa malaika nyingi, zinashindana, zinashindana, zinashindana. Wa mwisho wanaitwa malaika wale wazee 24 na wenye uhai wa wanne. Hawa kazi zao zinaendana na wale maserafi na makerubi, wanasapoti kule kwa mzee. Sina mashaka na Yesu juu yako mwaka huu. Sina mashaka na maisha yako. Sina mashaka na ukuu wa Yesu juu yako. Mimi ninauona mwaka wa maajabu, mwaka uliojaa uwezo, mwaka uliojaa nguvu. Mungu ninayemtumikia atakupa upande kila mlima ulio mbele ya maisha yako. Atakupa kukumbukwa. Kuna watu mmesahaulika, mmeachwa. Kuna watu mnapitwa tu. Wengine wanadhurika, nyie hamdhuriki. Kuna watu hamna destiny yoyote. Kuna watu mmekuwa safari za wengine zimekuwa zenu. Wengine wakiongea ndiyo maneno yenu. Mwaka huu Mungu akupe na wewe cha kusema. Kuna watu ambao utaongea kile kile ambacho wenzako wanakiongea, lakini chako hakitasikilizwa, kwa sababu wameondoa mamlaka ya kinywa chako. Nataka Mungu arudishe kibali chako kilichoondolewa. Mtakuwa katikati ya watu wengi, utasema hutasikilizwa. Akisema mwenzako unajiuliza, nikoje? Kwa nini mimi? Huu mwaka na wewe utazungumza, utasikilizwa. Kuna watu hamna maamuzi, hamna decisions. Nafsi zenu zimetengwa, zimeteswa. Hata nguo inabidi avae mwenzako ndio ununue kama yake. Ukienda hotelini kula, unaenda mpaka unaweza ukaagiza chakula, alafu ghafla kinatokea yule amebebewa kingine, unabadilisha, unasema niletee kama yule. Umeondolewa decisions, priorities, wishes, targets hazipo. Kwa hiyo wewe unaishi kwa sababu wengine wanaishi. Mungu anasema atarudisha miaka iliyoliwa na nzige, tunutu na madomado. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, ulilipa
Ulilipa deni langu
kwa gharama,
kwa gharama ya mauti.
kwa gharama msamaha. Na uona uwepo wa Bwana wa ajabu. Wa dhambi niliupata
Niliupata
piga kelele, ulilipa Kwa gharama ulilipa kwa gharama msamaha, msamaha wa dhambi
Niliupata Calvary.
Yesu Kristo
Shakalamando
Bwana, kuonekana na kutembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana, achilia mkono wako, achilia mkono wako e Bwana, achilia mkono wako Bwana, achilia ustawi wako, achilia ustawi wako e Bwana, achilia ustawi wako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila kinachodhibiti maisha, kila madhabahu ya giza
Huu ni wakati Bwana wa kuishi maisha yetu, ni wakati Bwana wa kumiliki nyota katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni wakati Bwana wa njozi zetu kutimia Bwana, hakuna kutalabasepelebosha
neno lako lina nguvu, neno lako lina uwezo.
rikalelebosata kwa jina la Yesu kelilabashata rikolia kapalada manebosa kalatoria kapa manebosa kalatoria kapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Achia, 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 achia maisha, achia, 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 achia.
Eti wananikasirikia, mwambieni hawamuwezi. Wangapi wanamuona akiwashinda? Unaenda kuwashinda, watakushangaa. Yaani wanazifanya akili zako ziwaelekee wao tu. Wamekutengeneza, unafanywa yani wewe unaenda wanavyotaka, unaenda wanavyotaka. Hapana, nimewakatalia. Nasema nimewakatalia. Sawa. Huu ni mwaka ambao maamuzi yako yatafanya kazi. Hakuna watu wanashika remote za maisha yetu wanataka tu tufanye wanachofanya wao. Wao ni wakina nani? Wangapi wanataka tuahirishe mauti za shetani mwaka huu? Amen. Sema sintakufa bali nitaishi. Sema tena, sintakufa bali nitaishi. Kila kifo kilichopangwa juu ya maisha yangu, sema hakitafanikiwa. Sema hakitafanikiwa. Sema hakitafanikiwa. Hakitafanikiwa. Kila aliyeandika jina langu, kila aliyeandika jina langu akalifunga, akalizika, hatafanikiwa. Sema hatafanikiwa. Sema nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anayenitia nguvu. Sitazuilika tena. Piga kelele, sema hawatanizuia tena. Mordekai sema hawatanizuia tena. Sema kila aliyeshika nyota zangu na kibali changu, aliyeshika hatima yangu, sema kwa jina la Yesu, huu ni mwaka ambao hatafanikiwa. Kuna watu wanaanza kuona kamba zinakatika kwenye miguu yenu. Kaa kama unatembea alafu mshukuru Mungu, maana hatima ya maisha yako sasa iko mikononi mwa Bwana. Neema ya Mungu itembee na wewe, na mkono wa Bwana ufanye kazi katika maisha yako, katika jina la Yesu, amen.